Hii ni Wasemavyo kutokea Tegeta kwa Ndevu. Tumekuja huku kusikia nini ambacho mashabiki wa soka wanakizungumza kuelekea mchezo wa Yanga na Monastir pale Tunisia. Nikukumbushe hili ni kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans akiwa ugenini anatupa karata yake ya kwanza dhidi ya US Monastir. Mchezo ni majira ya saa 1 kamili za jioni. Mimi naitwa Latifa Nafi, niko na Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nikwambie kuhusiana na Silent Ocean, simba wa bahari anasafirisha mzigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Ndani ya siku chache mzigo wako unakuwa umefika salama. Lakini pia nazo habari za K4S Security, ni mabingwa kwelikweli wa ulinzi hapa Tanzania. Na habari iliyoje leo, naanza kuzungumza na mrembo bana, njoo tuzungumze kwa mbali. Uko vizuri?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mima.
Mima. Wewe Mima, shabiki wa timu gani?
Mi Yanga.
Ah, wewe Yanga.
Damu.
Mbona kama unatetemeka fulani hivi
Ah, niko sawa. Niko poa kabisa.
Unaona leo chama lako likiondoka na alama zote tatu?
Yaani bila shida.
Bila shida. Watu wanasema wale Monastir wamejaa, wako vizuri, msiwa.
Hata hatuwaogopi hata kidogo. Yaani wanaondoka bila shida yani.
Sio kitaenda kukuta kile kilichokuta Simba jana.
Haiwezekani. Simba hawana kitu, maneno tu.
Kwa hiyo kutetema leo kupo.
Yaani ile ile.
Hebu tetema kidogo, kama kutetema anaweza.
Sana.
Hebu tetema kidogo.
Alafu
We.
na usingekuja naye hawezi kuongea. Sina maneno mengi.
Njoo ongea, mtetee ndugu yako Kigelegele wamemvamia sana.
Sina Ongea mwanangu. Mimi unajua niwaambie tu watazamaji, sawa. Mimi kwa sina maneno mengi, sawa. Cha kwanza Yanga naikubali, sawa, na Yanga naiamini. Siongee kwa wasiwasi, nisikilize. Msinizunguke, sawa. Kwanza Yanga naikubali, sawa. Nje ndani kote niko sawa. Na leo harama hizi tatu zinatakiwa. Sawa. Nyewe ndio maana nawaambia sasa siku nyingine tatizo wana Simba wanatuzidi tu maneno. Sawa. Ila hawatuzidi kwa lolote.
Hawatuzidi kwa lolote.
Sawa.
Yani basi wanalazimisha.
Kwenye nisikilize, yani mimi nakwambia kweli dadangu, sawa, na Baraka Mpenja kiujumla, sawa. Wana Simba wote.
Na Mpenja ndani
Ya Mpenja wote, ya sauti ya radi. Ila mimi nachokwambia wana Simba wengi wanatuzidi tu maneno. Ila kisoka tuko sawa. Na leo harama hizi tatu zinatakiwa, point hizi tatu. Sasa zenu ugenini. Mimi ndo nachozungumza. Sawa.
Alama tatu.
Tatu zinatakiwa. Hii ndio Yanga Beauty Beauty GSM.
Nakubali baba. Umemaliza baba, umemaliza.
Na habari.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Peter Mwakanemera.
Mr. Mwakalebela, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba.
Ndio.
Simba jana imefungwa na Horoya pale Guinea. Una matumaini pengine ya kufika kwenye hatua za mbali huko angalau kuvuna alama za aina yote ile?
Ndio. Kwa sababu moja tulivyocheza jana tumecheza vizuri. Pia naiamini timu yangu kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo nachokiona mimi mechi ya pili kuja kufanya vizuri, mechi ya nyumbani tuko zidi ya Raja Casablanca, afu baada hapo tunaenda Uganda zidi ya Vipers. Ndio.
Na jana mmefungwa, wenzenu watani zenu Yanga wanacheza leo. Unadhani naona nafasi ya kupata ushindi ama mnaombea nini?
Kwa mimi binafsi yangu pia nawaambia wafanye vizuri ili tupate ushiriki mzuri mwakani tena. Kwa ni juhudi zao wenyewe kama wao wapinzani wenzangu.
Hauna lolote la kuambia?
Mimi cha kuambia tu wajue ile ni michuano ya kimataifa afu sio miepesi. Tena kihususan unapocheza na timu za Uarabuni zinakuwa zina mambo mengi sana, figisu nyingi. Kwa hiyo tena yote mimi nawaambia jambo la heri kwao. Siwezi kuambia mabaya.
Kipi kiliwafaisha jana?
Jana ni mistake tu ndogo ndogo tu. Ni mistake tu ndogo ndogo za kawaida ambazo wao wenzetu wamepata nafasi wakaitumia, sisi tumepata nafasi tukashindwa kuzitumia.
Kuna wale ambao wanasema baada ya ule mchezo ni kwamba pengine nafasi kama angetumia vizuri John Bocco kungekuwa na ushindi. Na wewe unaamini hilo?
Ndio naamini hivyo. Sema ndio hivyo tu, bahati kwa kwetu ilikuwa kwa wao Horoya dakika 90 moja bila, lakini mimi naamini benchi langu la ufundi pia naliamini mechi ijayo tutafanya vizuri. Kwa hiyo ina shida. Matumaini bado yapo makubwa sana. Sababu najua Mwarabu anakuja hapa anaacha points 3, tuenda Uganda.
We. Hii Raja ambayo imeifunga Viper goli 5.
Ilaja ya kawaida wanamkutana na wachovu, siogopi.
Uogopi? Raja wachovu.
Kwa Mkapa simuogopi mtu yote. Hata nikuja kesho uhakika kabisa. Anapigwa 2-2, anatulia na anasafiri anaenda Uganda. Narudi tena mna wa kawaida tutakutana na wale wagonjwa wale Vipers.
Raja yuko vizuri unajua. Kwamba Viper ni wachovu sana.
Wachovu sana.
Usiseme hivyo, unajua siku zimebaki chache sisi tutakuja kushuhudia mbungi.
Dadangu, mechi ni Jumamosi saa 10. Na uhakika 100%. Sina wasiwasi na kikosi changu na nashinda.
Kwa nini una uhakika 100%?
Na uhakika na kikosi changu ni bora zidi ya michuano kama hii hapa kimataifa. Kwa hiyo sina wasiwasi nao kabisa. Kwa hiyo naona tunavuka makundi kwa kishindo. Baada hapo tunatafutiwa Hatua robo finali tunaendelea kusonga mbele.
Na hamjapoteza imani bado.
Imani bado. Imani bado.
Sio nusu finali tena, ni finali. Au?
Malengo yetu ya msimu ni nusu finali. Ila ikitokea nafasi ya kwenda finali, poa tu tunaruka nao vizuri tu. Kwa sina wasiwasi na timu yangu.
Hauna wasiwasi.
Sina wasiwasi nao kabisa.
Nionyeshe mashabiki wengine wa Simba huko wako wapi?
Shabiki mmoja huyu hapa, ticha mwingine pale anakuja, Blaza Jose, wote hawa ni wanalunyasi.
Yaani mashabiki wa Yanga mbona kama wanakimbia?
Yaani Watu wa Yanga wenyewe ni waoga.
Watu wa Yanga waoga.
Umeona, yani kama kijiwe choka hiki ni kijiwe chetu, kuna Simba na Yanga. Ila watu wa Yanga hawana nguvu yoyote wala nini. Simba ndio tuko wengi.
Hawana nguvu wapi wakati jana nyinyi mmeacha alama zote tatu?
Umeona jana Simba kafungwa. Ila vibe la mashabiki wa Simba bado liko kubwa. Leo Yanga si anacheza leo. Ngoja wao wadondoshe pointi tu leo. Hata ule wingi wa watu utafanyaje? Utapungua. Leo angalia hata mfano mzuri Yanga, kama Yanga wakiwa wanacheza mechi za shirikisho au Champions League, wakiwa wanatumia uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa nyumbani. Angalia hata ile idadi ya mashabiki uwanjani, afu compare na idadi ya mashabiki wa Simba wakiwa kwa Mkapa. Ni inakuwa ni tofauti kabisa.
Yaani mmezidi kila kitu.
Hawajiamini, yani hawajiamini. Hawajiamini kuanzia viongozi, hawajiamini kuanzia mpaka mashabiki wao. Wote hawajiamini. Simba jana kafungwa, tumepoteza mechi moja, tuna mechi tano. Na bado tuna matumaini ya kusonga mbele kwa sababu tuna game tatu nyumbani na tuna game mbili tulizobakiza ugenini. Na imani kubwa game tatu nyumbani, point tatu tutachukua. Point tatu tutachukua. Jumamosi tunacheza na Raja Casablanca, tutamfunga, naamini. Tutamfunga.
Kigelegele ameguna, hebu sogea.
Huyu mnafiki.
Tutamfunga Raja Casablanca.
Hapo kwenye Raja
Tukishapata matokeo kwa Raja Casablanca, tutaenda Uganda, tutachukua alama tatu. Tutageuza nao wale Vespers, tutachukua alama tatu tena. Horoya yule tunamalizana naye hapa. Mechi ya mwisho ndio itakuwa ngumu kwa Simba. Ila tutakuwa tayari tushafanyaje? Tushapita tayari. Mpaka unakuja kucheza mpaka unakuja kucheza na
Kigelegele unaguna nini?
Yaani mimi naangalia sura na mdomo unapoongea. Je, sura nikiangalia inaakisi kile kilicho ndani ya moyo. Ila mdomo unatudanganya ila moyoni Casablanca.
Eti unatetemeka.
Akifikiria ile pila wale Vipers wenyewe mziki walionao, lakini wamechezea goli tano, zilikuwa ngapi zile? Tano Tano.
Wamefungwa tano.
Kwanza dada, wao leo game yao mpinzani wao ambao kwa kucheza Jumapili TP Mazembe half time 2-1 anaongoza. Kwa hiyo sasa mabwana ni wakipiga hesabu ya Mazembe wao game yao saa 1, yani wasiwasi wanapata.
Sasa hatuna wasiwasi. Na niwaambie tu wenyewe wakae tu mkao wa kuishangilia Young Africans ambao ndo timu kabisa lao ya nchi.
Yaani unawapa taarifa mashabiki wa Simba.
Yani wenyewe wai support.
Nani, toa matapeli ona kwanza, matapeli.
Na kuonyesha neno. Kwa utapeli gani? Jezi nzuri ndio maana wanapenda waiangalie, cheki wanavyo nishikeni.
Jezi nzuri za kawaida.
Aminini ni mimi jezi jezi kali ya Yanga, shikeni.
Mmewaibia SportPesa ya zao. Mmewaibia SportPesa ya zao, acheni uhuni.
Shikeni muisifie. Unaona? Kwa hiyo mimi nikwambie tu ya kwamba nyinyi mmesha, yani kiukweli mmepata kimuhaho sasa hivi. Hawako sawa kwa sababu wameenda jana baada ya kupoteza na wale ambao ndio walikuwa wanawaona wao ndio watakuwa wa mwisho. Kuna mpaka wachambuzi walichambua chambua wakasema hii timu inayocheza na Simba ndio itakao buruza mkia kwenye kundi. Nikasha na mimi nikajiuliza for which purpose, kwa sababu gani? Kwa sababu kila nikiangalia hawa wapo klabu bingwa, timu mpaka kwenda klabu bingwa ina maana na yenyewe ni bingwa. Kwa hiyo pale wamekutana na mabingwa. Kwa hiyo kuna wale mabingwa wa mchongo na mabingwa halali. Sasa wa mchongo.
Yaani kwamba Simba sio mabingwa
Unataka kusema kwamba Horoya ni timu ya kawaida?
Simba wa Simba. Sasa yani Simba ndio bingwa wa mchongo kwa mujibu wa maelezo yangu.
Kwa mujibu wa maelezo yako unataka kusema kwamba Horoya ni timu ya kawaida? Ngoja basi. Ngoja nikuelekeze kitu kimoja.
Kwamba Horoya
Kuna kitu kingine. Anadai Simba ni bingwa wa mchongo. Yeye ni bingwa halali, sio maana yake? Hebu niambie yeye yuko wapi na Simba yuko wapi? Yupi wa mchongo hapo?
Nyewe mmefika Huyu pale mpaka pale alipofika amefika kwa bahati, sio kwa uwezo.
Kigelegele, jibu swali kwanza.
Na ukitaka kuona kwamba amefika kwa uwezo au kwa bahati, ndio haya tulioyaona jana Suluhu.
So bahati.
Unajua binadamu kusahau jana.
Ukitaka kujua majamaa, ukitaka kujua kama Yanga mpaka sasa hivi haki zao zipo sawa.
Kivipi?
Umeona, kwa sababu hata maneno yenyewe anaongea hana uhakika nayo. Sawa, wanatetemeka. Ukimwangalia ndugu yangu anajifosi.
Hebu mpime mapigo ya moyo.
Ndio maana siwezi kumpima, atakufa. Ndio maana amekaa katikati ili
Binadamu
Haya mapigo ya moyo
akikosea anguke tumuokote.
hawa wanahitaji msaada kwa sababu
Sawa, ila Simba ni timu kubwa. Yanga ni mdogo kivyo vyote vile.
kivipi?
Kwanza mashindano yenyewe yupo shirikisho, mimi nipo wapi? Yeye mwenyewe anajua. Umeona? So ukija kucompare hapa Simba na Yanga, dada yangu mwenyewe Ni shahidi kwamba Simba ipo level za juu, huyu ni mdogo wangu.
Kwa bahati au kwa uwezo.
Yaani yeye yuko chekechea, mimi niko wapi? Niko chuo. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa.
Hata ukitolewa pwetelea pwete au vipi? Mimi nikwambieje? Sio kila sehemu ambayo mtu yupo kafika labda kwa uwezo. Wengine ni kufika kwa bahati tu. Kwa hiyo kwa kikosi wachezaji wa Simba sasa hivi mpaka sasa hivi kufika pale walipofikia, walifika kwa bahati tu kwamba ni unashangaa tu puruku pe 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 pu kashinda. Puruku tu pe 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 kashinda. Lakini
kwa nini hiyo bahati sio kwa upande wa Yanga?
Ndio maana nikasema sisi kwanza mpaka sasa hivi tunajivunia. Yaani sisi wana Yanga tunajivunia Yanga yetu.
Mnajivunia kitu gani?
Tunajivunia Yanga.
Yaani Yanga kama Yanga kama Yanga.
Yaani tunajivunia Yanga tangu kipindi kile.
Sikia basi, hem nisikilize kwa makini.
Ndio najibu sasa hapo unaona nikatisha. Why? Listen, listen tamshi. Subiri kwanza nikujibu. Yaani ni hivi kwamba sisi hapa tulichokifanya, yani wananchi mpaka sasa hivi tuna furaha. Yani tulichopewa na Yanga kwa msimu huu ni jambo la ziada. Yanga kuingia kimataifa, Yanga kuingia makundi.
Sio kweli. Malengo ya Yanga ilikuwa ni kabingwa. Malengo sikia.
Wewe kama Yanga sasa, wewe kama Yanga.
Malengo ya Yanga sio mimi kama Yanga. Mimi ni Simba kwanza, sio Yanga. Malengo ya Yanga ilikuwa ni kushiriki mashindano ya CAF Champions League na si shirikisho.
Usiniambie wewe. Usiniambie.
Shirikisho imekuja baada ya kuferi.
Wewe usiniambie wewe.
Na kule mlipoelekea ile hamna ni option, yani ni option B, ila option A au plan A ilikuwa ni club bingwa. Ile mlipoenda kule ni kama dharura tu imetokea.
Usiniambie wewe.
Sio, umeelewa? Kwa maana hiyo malengo ya kwanza mlishapoteza kabisa. Mimi nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Simba jana amefungwa. Na hilo limeonekana kabisa. Ila kwenye haya mashindano ya Afrika Yanga atatoka na Simba atabakia. Sisi wote tupo hapa.
Hiyo ndio unamaliza nayo.
Hiyo ni kweli.
Tupo hapa, tupo hapa.
Kigelegele unakubali?
Abadan Aslan.
Leo una shughuli na
Yanga leo mimi nasemaje? Yanga inashinda goli 2. Yaani mmetaka ndivyo na yani mmetaka mtafurahi, hamjataka mtafurahi. Yaani utake usitake lazima leo mfurahi.
Yanga wanashinda.
Tutafurahi wananchi.
Hawawezi washinda.
Yaani wote mnakataa?
Hawawezi kushinda.
Labda niombe kitu kimoja kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Namuomba popote pale alipo aongeze ambulance katika vibanda vyote vile kuja kuchukua mashabiki wa Yanga.
Baada ya dakika 90.
Yes.
Mama.
Hebu tumeendelea kupima na pressure Kigelegele.
Huyu
Hii ni unaweza ukaona wanashika kumbe ni jezi.
hoi. Huyu hoi.
Jezi hivi jezi yenye ubora.
Tupo katikati yake, akidondoka tunamuokota,
Tutakuwa naye.
Je,
Tutakuwa wote.
tutamsaidia.
mimi tutakuwa wote.
Mpira si unaangalia hapa?
Jezi.
Tutakuwa wote.
Utakuja?
Baadaye mje.
Usitukimbie.
Sasa
Dadangu. Michuano hii mechi za nyumbani ni mechi ngapi ngapi nyumbani?
Tumalize.
3-3.
3-3.
3 na kule nje 3 unakuwa na mechi 6.
3-3. Simba mechi zote tatu anabakiza points 3, points 9 kwa Mkapa. Sasa hawa mabwana hawa mechi tatu hizi. Kwanza Jumapili hayumo.
Yaani kuanzia Jumapili.
Kwanza Jumapili hayumo.
We Yanga.
Kwanza huyu Yanga mimi sijamuona nani wa kumfunga.
Mlisema hivyo hivyo.
Tunasema wanaanza leo na Monastir.
Leo anapigwa 2-0 Tunisia.
Maneno haya.
Baada ya hapo kutoka Tunisia mpaka Dar es Salaam ni mbali.
Maneno.
TP Mazembe kuja Dar ni karibu.
Tatizo
Ndege moja tu.
lenu. Yaani nyinyi mnapenda tufanane.
Tatizo lipi? Tufanane na nani?
Msiforce tufanane. Sisi tushapanga hii game ya leo tunashinda goli 2.
Umeshapanga na nani?
Sasa nyewe mnapong'ang'aniza eti kwa kuwa nyewe mmefungwa eti ndio tufanane.
Kiungo nani? Kiungo nani?
Hoja cha
Kiungo cha nini?
Nani?
kuongezea Morocco yule wa nini? Timu gani? Monastir.
Monestri.
Hatoweza kufanya yale makosa wanaofanya magolikipa wetu wa ndani. Sio mpira na
Sasa unalazimishwa?
Bana, tumalize hivyo.
Hilo unalazimishwa.
Hawa ni mashabiki kutokea Tegeta kwa Ndevu.
Unalazimishwa. Hilo unalazimishwa.
Hivi ndivyo ambavyo wasemavyo kuhusiana na mechi ya kombe la shirikisho Afrika ambapo Young Africans yuko.
Unalazimishwa kufunga. Wewe haumo. Yanga isishinde alafu sura zetu tunaziweka wapi?
Kigegele, tulia basi nimalize.
Wanachanganya hawa. Wamekaza tu tunafunga tunafunga. Mimi nawaambiaje?
Dada, hapa kijiwe chetu kinaitwa Kijiwe Soka.
Sisi tufunga alafu sura zetu tunaziweka.
Mwe mnakuja kila siku.
Takuja.
Leo mmekuja siku ambayo kuna game ya Manchester, alafu Manchester chama kubwa, yeye mwenyewe shahidi. Wewe sema tu Arsenal ra, Arsenal ra.
Bana, tumalize.
Sasa dadangu sikia, weekend ijayo mechi ya Simba wai Jumamosi, Jumapili mechi Yanga wai, njoni mapema Baraka Mpenja, mbona hivyo jamani?
Atakuja.
Mwambieni bosi wenu hawa anakuja hapa Tegeta Kijiwe Soka.
Amesikia. Bana, hawa ni mashabiki wa soka kutokea hapa Tegeta kwa Ndovu. Kijiwe kinaitwa Kijiwe Soka.
Kijiwe Soka, chama kubwa Tegeta zima.
Kijiwe soka.
Wamezungumza hapo ikiwa ni kuweza kuchagiza chagiza kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans akiwa ugenini dhidi ya US Monastir kule Tunisia. Wamezungumza hapo mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki wa Yanga, nini wanaona kuelekea Huo mimi naitwa Latifa, niko na Asha Kabuga ambaye sasa hivi tunazungumza michezo. Nikukumbushe kutembelea maduka ya Njoo Kariakoo 2020, wanauza viatu vya aina zote pamoja na nguo za kiume. Usiniangalie hivyo.
Njoo Kariakoo, sisikia njoo Kariakoo hapo.
Pamoja na nguo za kiume. Lakini pia ninazo habari za Johnson Trader, wanauza vifaa bora vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama. Vifaa wanavyouza ni nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Tembelea pia maduka ya Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars pale Kinondoni pamoja na Sinza. Jezi
Jezi za mnyama, jezi bora.
zinauzwa kwa Vunja Bei.
Jezi bora duniani.
Bana, asanteni wana michezo.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.